Rais mteule wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akitarajiwa kuapishwa hapo kesho. Baadhi ya wazee kisiwani Pemba wamemwomba mteule huyo kuhakikisha serikali yake inawapa kipaumbele wazee katika changamoto zinazowakabili ikiwemo suala la afya na ustawi wa jamii.
Wakizungumza na waandishi wa habari, hasa mwandishi wetu aliyeko kisiwani Pemba, wazee hao wamepongeza Dkt. Shein kwa kudumisha amani na mshikamano miongoni mwa Wazanzibari ambayo imesaidia kuleta maendeleo visiwani humo na wanajivunia hadi sasa. Taarifa ya mwandishi wetu Grayson Kakuru inafafanua zaidi kutoka Pemba.
Wakati wananchi wa visiwa vya Zanzibar wakisubiri kuapishwa kwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein hapo siku ya Alhamisi wiki hii kuongoza tena kwa awamu ya pili, hapa kisiwani Pemba nilipopiga kambi kwa zaidi ya siku 10, maisha baada ya uchaguzi yanaendelea kama kawaida, huku habari za uchaguzi wa marudio zikibaki kuwa ni historia. Katika maeneo kadhaa ya mji wa Chake Chake niliyotembelea, wananchi wa rika zote wanashukuru kwa kuimarika kwa hali ya ulinzi na usalama.
Yaani usalama ulikuwa upo wa kutosha. Kwa kweli tunampongeza sana Dr. Shein kuimarisha ulinzi ili raia wake wakae vizuri. Na kwa kweli tunashukuru uchaguzi umeenda vizuri sana.
Neno lilikuwa amani na utulivu sana sana, na haijatokea katika nchi hii kupatikana watu kutulia katika uchaguzi kuliko kipindi cha mwaka huu.
Na hata wale wenye shughuli za kujiingizia kipato kati kati ya mji wa Chake Chake sasa wana amani ya kutosha.
Biashara kwa kweli katika wiki moja kabla uchaguzi ilikuwa imeshuka kiasi fulani, na hadi kufikia leo hali inaonyesha kuwa ni bado ikiaogaoga kabisa, lakini baada tu kufika katika maeneo haya imeonyesha kuwa hali ni shwari kabisa kiasi ambacho hatukufikiria.
Lakini licha ya umri kuwatupa mkono, baadhi ya wazee hapa Pemba wanaomba serikali ya Dr. Shein kutowasahau, kwani ni watu wasiojiweza.
Kwanza wazee awe nao kwa hali na mali, kwa sababu wazee ndo wazee, na wazee wameanza kazi zamani na mpaka sasa hivi hawajiwezi tena. Tegemeo lao lote wanategemea kila kitu wasaidiwe. Sasa kama yeye afanye fikira hiyo ya kuweza kuwasaidia wazee,
na bila ya kuwasahau vijana.
Kwa kweli kama nikiwa kijana kabisa, kwanza ningependa kumpongeza Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kufikia ni hatua ambayo ni kubwa sana, labda kwa kuapishwa kwa rais wa Zanzibar, akiwekeza mambo ya viwanda haya pamoja na uvuvi, kupata mambo ya vyombo vya kuvulia na nini wa viwanda, pia tunaweza kupata ajira. Kwa hiyo tunategemea yani kwamba atafanya hivyo.
Kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC.